Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, it's Blue Monday, Jumatatu hii hapa tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, karibu nikukaribishe kutizama kile ambacho kimeandikwa katika kurasa za mbele za magazeti yetu ya Tanzania leo Jumatatu njema kabisa hii hapa mpenzi mtazamaji. Tuanze na gazeti letu la Mwananchi hili hapo, nakuambia maumivu mapya yanakuja, gharama kusafirisha kontena moja za paa shilingi milioni 17, bei za bidhaa kupaa zaidi, wafanyabiashara kampuni za usafirishaji anakuambia zatoa tahadhari, kisa anakuambia muhamara baharini pia yani kisa uharamia kumradhi, anakuambia kisa uharamia baharini. Pia anakuambia Sumaye anakuambia ataka mabosi benki kupewa muda. Kanisa laeleza aina ya maziko ya Askofu Bundala. Njoo kesho tozo sababu bodaboda kukacha leseni. Anakuambia kiini majeshi ya Tanzania kupelekwa DRC Msumbiji kulinda amani. Ukurasa wa 10 wanasema TAKUKURU yajitosa tuhuma ya rushwa watendaji wa Arusha. Othmani umefika wakati Zanzibar, anasema kwamba ijiamulie yenyewe. Gazeti lako hili hapa la Mwananchi, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tukakamata gazeti jingine, Sauti ya Mara, wenyewe wanakuambia RC Mara awataka watumishi kutangaza mazuri ya Rais Samia, amesema wanayoficha ni wasaliti. CCM wampa mbunge Profesa Muhongo tuzo. Mneki Joyce Mango ang'ara tuzo ya mwanamke wa shoka 2024. Benki ya Azania yaingia mkataba kuwakomboa wakulima wa chai kupitia kaunti ya Dunduliza. Viongozi jamii wanakuambia waungane kukomesha uvamizi mgodi wa Barrick North Mara kule. Rais waziri mambo ya ndani Irani wapata ajali ya helikopta. Taifa Tanzania wanakuambia kwamba nyuma ya pazia mtumishi wa umma aliyefukuzwa kazi benki. Anasema Makonda aiagiza TAKUKURU kumchunguza mkurugenzi wa jiji NMB kurahisisha mikopo nafuu ya wamiliki wa shule ya vyuo. Ukurasa wa 3 habari hiyo utaikuta hapa katika gazeti lako hili hapa Taifa Tanzania, ukurasa wake nyuma anasema fainali ya kombe la shirikisho anakuambia yajirudia. Aziz Ki apiga bao la ushindi Yanga ikiwang'oa EF. Hapa anakuambia refari aliyepanga matokeo afungiwa maisha. Skies ubingwa asiyeshindikana amchapa Tyson Fury, ukurasa wa 14. Tunakamata Majira. Majira wanakuambia kwamba michango ya kumnunulia Lissu gari yamiminika. Majaliwa aimiza matumizi takwimu taarifa za sensa. Kamati ya bunge yatoa mwelekeo wa WCF. TANAPA anakuambia jichimbia Kagera kutoa elimu. Pia anakuambia Burundi kuendelea kuleta wagonjwa kutibiwa JKCI. Sumaye aibua shangwe mkutanoni mkuu wanahisa CRDB. Pia anakuambia hospitali Gaza, shambulizi la Israeli la ua watu 20. Ethiopia yafungua njia ujenzi ubalozi Dodoma. Ukurasa nyuma Majira wanasema Yanga Azam finali CRDB Bank Federation Cup, Aziz Ki azima ndoto za EF. Ronaldo amshuhudia Tyson Fury akichapika kule Saudia. Tukakamate Tanzania leo, wenyewe wanatuambia kwamba Samia aweka rekodi ya kihistoria, mwalimu jela miaka 50 kwa kumbaka na kumpa mimba mwanafunzi. China yazidi kuvutiwa fursa ya utalii Tanzania. CCM yamteua mgombea kwa nia kuhahi kwa hani pale Zanzibar. Muona gazeti lako hili hapo ukurasa wake nyuma wanasema kwamba kazi ipo ni Yanga Azam finali FA Cup, Aziz Ki aibuka shujaa. Man City yaweka historia ubingwa pale EPL. Twende tukashike gazeti hili hapa la Wamachinga, wanasema waziri mkuu atangaza neema kwa wajasiriamali, anakuambia Kigahe saruji nyeupe itapaisha Tanzania kimataifa. Kongamano la Jumkita kufanyika kesho Dar es Salaam. Hapa nakwambia kamati kuu ya CCM yamteua Pole ubunge kwa hani. Ukurasa wa nyuma wa Machinga wanatuambia kwamba Yanga Azam kukipiga fainali CRDB FA.
Anakuambia April yamvutia kasi Ntibayonkiza. Ligi netiboli da ya pamba moto. Hili hapa habari leo anakuambia kwamba Majaliwa, wanawake tumieni fursa kidigitali. Nape awapongeza Sungura Balile uongozi Afrika elimu ya juu kuanza kupokea fedha za kujikimu leo hii. Wanakuambia hapa maziko askofu alijinyonga yasubiri uchunguzi. Canada yatenga bilioni 38 miradi ya wanawake vijana. Ukurasa wa nyuma gazeti lako hili hapa la habari leo wanakuambia Yanga Azam fainali tena, Man City yaweka rekodi England, vita nafasi ya pili ligi kuu yaendelea. Moja kwa moja tukashike Nipashe. Nipashe wanatupasha kwamba mapendekezo Chadema tume huru, askofu anadaiwa kujinyonga kuzikwa kwa taratibu za kanisa, Sumaye aibua shangwe vigelegele mkutanoni mkuu wa 29 wa wanahisa wa benki ya CRDB. Haya, ukurasa wake nyuma anatuambia kwamba Yanga Azam fainali ya kisasa kombe la FA, anasema ushindi wa jana wa wanajangwani dhidi ya Ihefu unafanya timu hizo zikutane kwa mara ya pili mfululizo. Simba yatenga mpunga wa maana kwa Feitoto. Yaya, twende tukashike gazeti la Mwanahabari. Wanasema bajeti ya kazi uchukuzi, Profesa Mbarawa aiomba bunge shilingi trilioni 2.7. Kamati kuu ya CCM yamteua Pele kugombea ubunge jimbo la Kwahani. Kamati bunge yataka WCF kuongeza wanachama. Aha, ila ukurasa wa nyuma anakuambia Yanga yaifuata Azam fainali bodi ya ligi msimu huu. Anakuambia kanuni ziko wazi. APR yamvutia kasi Saido Ntibazonkiza. Haya, hili hapa gazeti mpenzi mtazamaji, moja kwa moja la Dira. Dira wanakuambia kwamba misafara ya kitalii yafana China, washiriki zaidi ya 250 wajitokeza katika matembezi. Mkurugenzi TTB asema misafara hiyo inalenga kuunga mkono juhudi za Rais Samia. Dr. Mwinyi aongoza kikao cha kamati ya CCM Zanzibar. Hili hapa Dira kurasa zake za nyuma na kwamba Yanga yatinga fainali, Simba Sport Club tutawacha wachezaji wasiojituma. Twende tukakamate Zanzibar leo, wanatuambia Dr. Mwinyi aiongoza kamati kuu kuteua mgombea kwa hani pale, na ukurasa wake nyuma anasema Yanga anakwambia kucheza fainali ya shirikisho la Azam FC. Moja kwa moja mpenzi mtazamaji, tukakamate gazeti hili hapa la michezo na burudani, na gazeti la Mwana Spoti ambao wenyewe wanatuambia kwamba boka safi Yanga kigogo atua da na ndege binafsi kumaliza dili leo. Simba Sport Club yamfuata striker Mzambia. Aha, haya pia nakwambia hapa tulivyo waenzi Maradona pamoja na Pele kuliko Jelal. Mokoto ya gofu hadi mazoezini. Magazeti ndio hayo ambayo nilikuwa nimekuandalia leo Blue Monday, Jumatatu tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka wa 2024. Endelea kukaa na mimi punde hapa na kuletea uchambuzi wa Amka na BBC.